Unajua tunaenda msimu na mwaka huu pia tuna uchaguzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanaenda kwa waganga wanadanganywa kwamba ili uweze kupata kibali watu wakupende. Bwana asifiwe.
Amen.
Anakwambia utatakiwa ufanye moja mbili tatu. Wanafanya vitu ambavyo vinakuja vinaleta uharibifu. Natamani kila mmoja awe na sababu ya kumtafuta Mungu ili Mungu kupiganie. Na nikisema kwamba kwa kutumia mafuta ya upako, maana yake ili mauti itokee lazima mtu aumwe au ajali itokee. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa moja ya kitu ambacho mafuta ni kibiblia yanafanya ni pamoja na kuponya magonjwa na kuvunja nila. Kwa hiyo kuna watu ambao watawarushia magonjwa ambayo sio ya kawaida, lakini yale magonjwa yanakupelekea ufe kwa sababu kuna mtu anataka akamilishe misheni alionayo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu mmoja anatolewa kafara kwenye familia. Biblia inasema akatoa pepo wengi, akawaponya waliokuwa wagonjwa. Kwa mafuta haya kila aliyekuwa mgonjwa anaumwa na wamekusudia ugonjwa wake uwe mwisho wa mwaka huu apoteze maisha kwa sababu amelogwa. Wewe utakaye kanyaga mafuta kwa wayo wa miguu yako, kama yuko kwenye ardhi ya nyumbani kwenu, ukifika kwenye ile ardhi ukakanyaga na wayo wa miguu yako, ule mji wote unapona na ardhi ile itapona na watu wa mahali hapo watapona katika jina la Yesu.
Yes.
Kwa hiyo ardhi inapopona na watu wa ardhi hiyo wanapona. Ukisoma kitabu cha Isaya 10 mstari wa 27, Biblia inasema itakuwa katika siku hiyo mzigo wako utaondolewa begani na nila shingoni mwako itaharibiwa.
mwako
Sasa nila, kuna watu ambao kwenye familia tumefungiwa nila, inafika mwisho wa mwaka lazima watu wafe. Wengine wameweka nila kwenye biashara zao.
Oh, yes.
Inapofika mwisho wa mwaka, ili aendelee, anapomaliza mwaka amalize vizuri, lazima kafara itolewe. Mafuta ya upako yanabadilisha hatima ya mtu.